Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i alikuwa akizungumza katika mkutano kati yake na vikosi vya usalama hapa jijini Nairobi, ambapo aliangazia suala la virusi vya korona. Aliwatahadharisha Wakenya kuhusu mikakati mipya itakayowekwa ili kukaza kamba katika vita dhidi ya wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya korona.
This thing has hit us home. We lost another chief in Kajiado again the other day. So this reality is not stuff that we talk about. It has knocked on our door already. First of all, I want to ask you, my brothers and sisters, take care of yourselves. Observe what we are told by our colleagues in the health sector. All of us. We don't want to lose any one of us. And if for any reason you feel one way or the other, please, let's make sure that you take a test.
Matiang'i anaomba Wakenya kutojiingiza katika vita vya kisiasa, akisema huu ni wakati wa kushikana kwa pamoja ili kuzuia msambao wa virusi hivi.
It will be upon us, as you know, to work with county governments, to work with national government structures to ensure that we keep our people safe. Please work very well with your governors and county governments. This is not time for tough wars. It's not time for that kind of nonsense.
Waziri huyo aidha ametangaza mabadiliko kadhaa katika kitengo cha usalama, ambapo amesema kitasaidia katika kufanikisha usalama wa nchi.
Otherwise, if we have weak structures, we will not succeed. We have to do the best we can to ensure that we step up to that responsibility as we interface with county governments out there. So, my good friends, this is important, and this is how we are going to continue working together. And we have not departed from the tradition we all agreed at the regional level and at the county level. All our security teams must involve everyone. We bring everyone on board in our family so that even the prison officers in your regions must sit in your regional security teams, and we compare notes on a regular basis.
Matiang'i vilevile amekisihi kikosi cha usalama kisiyumbishwe na joto la kisiasa, huku akitoa msimamo wake kuhusu swala la BBI.
Do not be intimidated by anybody. To quote our president, there will be officials in all the offices we occupy, tomorrow and the day after and years to come. But there will be only one country called Kenya. We now have a responsibility to do the work that we must do.
Mombi wa Mbogo, K24.